Gani wewe na mimi tunaweza tukazaliwa tena? Unakumbuka kisa cha Nikodemo alipomwendea Yesu na kumuuliza, je, nabii wa Mungu Yesu Kristo, nitawezaje kuzaliwa tena kwa mara ya pili? Maana Yesu alimwambia, ikiwa ungependa kupata uzima wa milele, hebu ukaweze kupata kuzaliwa kwa mara nyingine tena. Basi anajawa na mawazo, anajawa na maswali, anamuuliza, nitawezaje kuzaliwa tena? Maana mimi mtu mzima huyu, nimezaliwa na mama, nimekuwa na miaka, nimeishi, nitarudije pale tumboni ili niweze kuzaliwa kwa mara ya pili? Ila Yesu anaenda mbele na anamwambia kwamba hauhitaji kurudi tumboni mwa mama kwa njia ya uzazi, lakini unafaa kuzaliwa upya tena kwenye moyo wako, kwenye roho wako. Je, unamiliki nini pale moyoni mwako? Na ikiwa siku ya leo utaweza kuambia kwamba ufalme wa mbingu unarejea tena, utakuwa na nafasi ya kurithi ama utakuwa bado ungali unatafuta tafuta hapa na pale? Unajua jinsi tulivyo sisi wanadamu kwamba tunataka kujiekezea, tunataka tupate hili tupate lile, tujiekee mali ambayo hayatatusaidia. Lakini mioyo yetu inamiliki gani? Mioyo yetu inampokea Yesu Kristu? Mioyo yetu ipo tayari kumlaki anaporejea kwa mara ya pili? Basi ndio maana Nikodemo anaambiwa, ukitaka kuzaliwa tena ni uzaliwe kupitia moyo wako, uweze kumpokea mwana wa damu na ukakubali kwamba yeye ndiye Mesia ambaye atakuja kutukomboa tena kutoka ulimwengu huu.